Moja kwa moja tuungane na Idi Ligongo akiwa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, ambapo mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaendelea. Karibu Idi Ligongo.
Asante sana Kenneth Bwire hapo Washington.
Karibu. Viongozi wa Kenya na Somalia wameripotiwa kukutana pembeni mwa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambao wameripotiwa na vyombo vya habari. Je, mzozo wa kidiplomasia kati ya nchi hizi mbili umeangaziwa vyovyote katika kikao kinachoendelea?
Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya hapo jana katika hotuba yake ambayo alianza kwa kuendelea kusisitiza kwamba Kenya imekuwa ni muumini wa yale maendeleo endelevu ambayo Umoja wa Mataifa imeweka, na akagusia kwamba katika kutekeleza hilo wenyewe wamejikita katika kuhakikisha kwamba elimu na afya vile vile inapatikana, kuwaweka mbele vijana, lakini akasisitiza kwamba hayo yote hayawezi kufanikiwa endapo amani haitokuwepo. Kwa maana hiyo akazungumza kwamba Kenya imekuwa ikijikita mara kadhaa katika kuhakikisha kwamba amani ya Somalia ipo, lakini vile vile akagusia mgogoro uliopo hivi sasa baina ya taifa la Kenya na Somalia ambapo wanagombania mpaka ule katika bahari ya Hindi, mashariki mwa bahari ya Hindi. Na kile ambacho amekizungumza ni kwamba yeye kama rais wa Kenya na wananchi wa Kenya kwa ujumla akiwa anawakilisha, wanaheshimu kile ambacho Umoja wa Afrika AU unaeleza katika kutekeleza kwamba haya masuala yanamalizwa kidiplomasia. Kenneth.
Na wakati huo huo pia vile vile Idi, tunafahamu kwamba Israel na Palestina kwa upande mmoja ambao wanazozana kila mara, nao watakuwa na fursa kuweza kueleza hoja zao mbele ya baraza hilo. Je, masuala gani ambayo watakuwa wakizungumzia?
Asubuhi ya hapa New York ni kwamba rais wa Palestina Mahmoud Abbas anatarajiwa kuhutubia katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Hali kadhalika hivi sasa kama tunavyofahamu, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu yupo nchini Israel akihakikisha kwamba anaunda serikali, lakini amemtuma waziri wa mambo ya nje Israel Katz ambaye vilevile wanaamini kabisa atazungumzia mgogoro uliopo baina ya Israel na Palestina. Kwa hiyo ndicho ambacho leo hii kinasubiriwa kwa hamu kubwa, lakini tukumbuke vile vile kama ulivyogusia kwamba Waziri Mkuu wa Uingereza ameondoka bungeni akiwa na hasira kabisa. Leo hii vile vile rais wa EU atafika hapa na kutoa hotuba yake, na tunatarajia kusikia lolote lile kuhusiana na Brexit. Huyu Rais Donald Tusk leo atazungumza, na hapa New York ni kwamba watu tupo tayari kabisa kusikia kile ambacho kitaelezwa. Lakini vile vile Tanzania ambayo hapo jana ilikuwa imepangwa kuzungumza kwa mujibu wa ratiba, hatukuona ikiwasilisha mada yao, na tunaamini leo hii tutasikiliza kile ambacho kwa upande wa Tanzania ambayo imepangwa kwenye ratiba kuwasilisha mada yake.
Inaonekana una shughuli nyingi, shughuli pevu hii leo, shughuli zikiwa ni nyingi hapo. Endelea kufuatilia Idi, utaweza kutufahamisha yale ambayo watajadiliwa na yale ambayo wataweza kukubaliana hapo. Asante.
Asante sana Kenneth Bwire.
Naam.